Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa katika masuala ya michezo, ambapo stori hiyo kwa sasa ndiyo inayotrend, ni kuhusiana na aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Mrundi anayefahamika kwa jina la Etienne Ndairagije, ambapo taarifa zinaelezwa kwamba kocha huyo ameweza kutimuliwa ikiwa ni siku chache baada ya kurejea nchini na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kilichoenda kushiriki mashindano ya Chani kule nchini Kameruni. Fahamu kwamba Etienne Ndairagije ameweza kutimuliwa kwa sababu inaposemekana kwamba kocha huyo hakuwaridhisha mabosi wa TFF ambao ndio wanaosimamia mchakato mzima wa timu ya taifa ya Tanzania. Sasa baada ya kocha Etienne Ndairagije kutimuliwa, unavyoambiwa kocha anayefahamika kwa jina la Kim Poulsen, ambapo kocha huyu ana sifa kubwa sana katika nchi ya Tanzania, ambapo alishawahi kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania na baadhi ya akademi za hapa nchini. Inavyosemekana kocha huyu ndiye kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa. Unavyoambiwa Kim Poulsen, ambapo kocha huyu mwenye umri wa miaka 61 akiwa alizaliwa tarehe 22 mwezi wa tatu mwaka 1959 ni Mdenmark. Sasa ndiye kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania na alishai kufundisha timu ya taifa ya Tanzania mnamo tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2022 mpaka Disemba 31, 2014. Ni miaka miwili ambapo kocha huyu aliweza kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania akiwa kama kocha mkuu na aliweza kuisaidia timu hiyo kufanya vizuri. Kim Poulsen, kama unakumbuka miaka hiyo, basi Tanzania ilikuwa ni tishio sana, na kwa upande mwingine aliweza kuifanya Tanzania kukua kimichezo katika timu ya taifa ya Tanzania. Vile vile alishawahi kufundisha akademi, yani akademi za watoto za Kitanzania, ambapo aliweza kuifundisha akademi ya Tanzania tarehe 15 mwezi wa 3 2016 mpaka tarehe 17 mwezi wa 6 2018. Lakini kwa upande mwingine, mara ya mwisho kufundisha soka kocha huyu ni alifundisha klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Denmark, ambapo ni Sonderborg, ambapo mkataba wake umeweza kuisha Juni 2020, na sasa ndiye kocha wa timu ya taifa ya Tanzania akirithi nafasi ya Emmanuel Amunike, ambapo Emmanuel Amunike aliweza kukiongoza kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania katika mashindano ya AFCON yaliyofanyika kule nchini Algeria kwa mwaka 2019, na baada ya kurudi tu tuliona kocha huyo aliweza kufungashiwa virago na timu ya taifa ya Tanzania akaiacha na kumwachia Etienne Ndairagije. Lakini kwa upande mwingine tunaona kocha Etienne Ndairagije naye hajadumu sana, ameweza kukaa takribani mwaka mmoja na miezi kadhaa. Baada ya hapo tunaona naye ameweza kufungashiwa virago na sasa nafasi yake imechukuliwa na Mdenmark Kim Poulsen, ambapo Kim Poulsen alishawahi kufundisha timu ya taifa ya Tanzania na tunaona ni moja ya makocha ambao watu wengi wanaikubali kazi aliyoifanya akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Na sasa baada ya ujio wa kocha huyu, watu wengi wanaamini timu ya taifa ya Tanzania itafanya vizuri katika mashindano ambayo wanashiriki, ikiwa na mashindano yale ya kufuzu kwenda kucheza kombe la dunia na kwenda kucheza AFCON, kwa sababu kikosi inabidi kipangwe, kikosi kizuri, kikosi cha kuwafurahisha mashabiki wa Tanzania. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi ujio wa kocha mpya Kim Poulsen na unaongelea vipi Tanzania kumfukuza Etienne Ndairagije? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.